Baby, nakupenda sana.
Pia mimi.
Ai, sawa
Pastor anamwambia, "I was supposed to take you for
Penda sana.
sawa.
dinner today." Na akajibu pastor akamwambia ati, "I'm ready, I'm just coming please, but promise me."
Eh,
Pastor anamwambia, "But promise me hiyo title deed ya shamba ya bwanako unakaa mnayo juu itanisaidia sana nipate hiyo loan ya 50K at least nijenge nayo kanisa ya first floor na second floor kwetu."
unasikia? Kai, kai. Hii imeshikana hapa, wameshikana hii.
Imeweza bro, nakwambia. Ama nitangaze kidogo. Alright. Punde si punde wakakwengelea sasa. Nizumie kamera, Mr. Director. Aha. Hey, excuse me boys. Habari zenu, mko fiti?
Nzuri sana. Poa.
Na mnapendeza.
Eh,
So bro, sababu nimewasimamisha, mi naitwa Director Pascal na huwa natembea kwa street tukitafuta subscribers, naambia wasee watusubscribie.
eh, mhm,
I'm a YouTuber bro. I'm a YouTuber. So natembeanga kwa kila mtaa nikitafuta subscribers, naambia wasee watusubscribie na tunawa promote.
Ai.
Yeah, tunawa award.
Ah, na mimi naitwa Eric.
Unaitwa Eric?
Eh,
Hiyo ni fiti bro. So nimeona mmekuja huku, sijui mnaenda wapi huku, maybe nikiuliza mnaenda wapi huku?
sisi tuko tunaenda huku Mirema.
Oh, mnaenda Mrema?
Eh,
So bro, huwa tunafanyaje? Mimi kuna maswali zenye huwa nauliza, regular questions. Naulizanga maswali kama tuseme maybe for example mlipatana wapi? Like for example nikuuliza sahi bro, who is the president of Burundi?
Ai. President wa Burundi anaitwa Evariste Ndayishimiye.
Ai, kwani wewe umejua wapi?
Yes.
Umejulia wapi?
Ai, mimi ni Muburundi.
Wewe ni Burundi?
Ni Muburundi. Walai.
Congrats. Nice to meet you brother.
Eh, eh,
Nice to meet you. So tufanya, si umeona maswali tunauliza? Tunaulizanga maswali kama hizo tu.
yes. Lakini ai, tuko na haraka, tuko tu.
Na usikie hivyo. Na venye nimewasimamisha tu kani respond vizuri.
Eh, unaona huyu.
Tutulie kwanza tuambie.
Eh? Bro, fanya aje? Aya, niulize aje swali nyingine. Bro, nini hii nchi inakupeleka aje?
Hii nchi inampeleka vizuri.
Kenya, nasikia mnaitanga Kenya ati ni Amerika.
Kenya naiona vizuri walai.
Amerika inakupeleka aje?
Hapana. Hii Amerika tunaiona vizuri. Babe, unaiona aje?
Amerika.
Eh.
Unajua nasikianga nyinyi wa Burundi mkikuja huku mnasemanga mko Amerika, mko Marekani ama?
Ai, tuko Amerika oh, ni
Mko Amerika. So bro, fanya aje?
eh, eh, eh.
Ukiangalia huko niko na hidden camera. Na sasa ningependaje? Si mbona tusonge tu pale at least ndio tujadiliane tu 1 2 3 4 at least ndio tuone.
Ai, baby, tufanye hivi.
Sifanyi bure, sifanyi bure mtu wangu.
Baby,
Nitawatumia pesa kwa M-Pesa.
Hapana.
achana na hizo stori za hapa.
Na bro, nitawapea pesa.
Baby, tuko tunaenda.
Hebu ngoja, ngoja bro, nitawapea pesa bro.
Ai,
Nitawapea pesa. Unaona, nitawapea pesa bro.
ai, time ni mbaya.
Nitawapea do mtu wangu.
Time ni mbaya.
I know.
Ah, baby, unasema.
Sikiza, okay. Only one minute. One minute. Hata haimalizi 20 minutes mtu wangu.
Baby, unasema
Nachukua tu 5 minutes ikienda sana.
Hapana.
unaiona aje?
Come on mrembo, nachukua tu 10 minutes peke yake. 10 minutes peke yake.
Hawa si wakora.
Tumechelewa sana.
Bro, I'm not a con man brother.
Tumechelewa.
I'm not a con man. Mimi si con. Okay, fanyaje? Si uko na smartphone? Uko na smartphone mrembo? Uko na data?
Yes.
Aya, angalia channel yetu hapo kwanza ndio ujue mimi si con man. Angalia, confirm tu LABISHTA TV hapo ndio ujue mimi si con man. Unaweza fikia maybe nataka kuibia. Confirm. Angalia LABISHTA TV. LABISHTA TV.
Baby, serious. Kweli.
Ako serious?
Confirm tu LABISHTA TV ujue. Si umeona ni kweli?
Sawa basi. Sawa basi.
Sasa si tusonge tu hapa at least basi tuongee kwa kamera.
Baby, tusongee.
Songe tu hapa tuongee kamera itumulike tu.
Sawa.
Sina ubaya mtu wangu, siwezi kuwa conman mimi. Songe tu hapa. Cameraman hapo uko aje? Hapo uko sawa? Yeah, so brother, venye nimewaambia mimi naitwa Director Pascal na nafanya na LABISHTA TV.
Eh. Eh.
Venye si umeona umeconfirm, umeona mrembo? Mimi nafanya na LABISHTA TV na huwa tunatembea tukitafuta subscription venye nimekuambia na tuna award watu. So sinaomba unikubalie nikuwekee microphone tu tafadhali ndio tuelewane.
Yes. Eh.
Acha tu nikuwekee microphone ndio tuelewane.
Sawa.
Acha niwekee mrembo yake hapa. Thank you very much. So brother mzito, unaitwa nani wewe?
Yes.
Umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Eric.
Unaitwa Eric.
Yes.
Wow, that's nice. Na mrembo unaitwa nani?
Naitwa Scholar.
Unaitwa Scholar. Wow, Eric Scholar.
Yes.
Hiyo ni mzuri brother. So huku mnasema mlikuwa mnaenda wapi?
Tuko tunaenda Mirema. Yes.
Nini inafanyika Mirema? At least maybe pia mimi nifunge virago twende.
Niko nampeleka Simo.
Oi! Unapeleka mama Simo.
Si ndio?
Sasa nyinyi jua inatuchoma sisi tunatafuta subscriber, nyinyi mnaenda kuvijivinjari.
Yes.
Si hata unigawie kidogo ba.
Ai.
Sikia huyu.
So, okay, wacha niulize. Sasa bro, okay, niulize aje, mlipatana wapi?
Huyu tulipatana Osi.
Osi, kwani nyinyi madaktari?
Hapana, ni
Sasa nani alipata mwingine?
baby. Unamjibu huyu.
Oh, huyu ndiye alinipata nilikuwa nimeenda hosi na nilikuwa nimepelekea, nilikuwa na huko na mgonjwa.
Ulikuwa na mgonjwa, nani alikuwa anaugua?
Sister yangu. Tukapatananga huko.
Oh. So mkapatana osi sasa na sasa akaamua arushe vibes ama.
Na akaamua sasa aniweke box.
Na watu wananiua hapa. Sasa made it for how long? Eric made it for how long?
Tujakaa sana na yeye
Inaweza kuwa like au mmekaa miaka ngapi?
5 years.
5 years ndo unasema mjakaa sana bro.
Tujakaa sana.
Kwani hey, mnaishi pamoja?
Yes.
Mmeoana? Na hizo ni miaka mingi mtu wangu. Hizo ni miaka mingi. 5 years is not.
Si mingi sana.
Sasa kama mimi mwenyewe hata nilioa juzi bibi akaenda. Sasa nilijaribu tu miezi 2 bibi akaenda.
Ai, wewe. Mimi nilibahatika sasa.
Kumbe Burundi mnakuja kutaka mali huko Amerika, si ndio?
Ai.
So of which means America umekaa huku America, huku Kenya yetu hii mnaita America, umekaa more than hiyo 5 years. No. So niulizaje bro, kwa hizi miaka 5 zenye mmekaa, maybe kuna maybe challenges mnapitia ama maybe personal as you as Eric.
Yes.
Ni challenge gani ama ni nini Scholar ameifanya? Eh? Ukafikia ukasema tu mimi naye leo nafukuza Scholar aende. Mimi sitaki mambo Scholar.
Ai, Skola huyu kitu kidogo alijifanya ka kitu kadogo. Siku moja nilimupata na kijana mwingine, lakini baby, hiyo mambo tulitengeneza.
Aha.
Tuachane na hiyo, tulitengeneza,
Wala nichanganya, unajaribu kunichanganya, unajaribu kunichanganya, si ndio?
hakuna mbaya.
Alikuwa anakucheza na kijana mwingine.
Alikuwa ananicheza na kijana mwingine, lakini hiyo mambo tulitengeneza, tulitengeneza.
Oh, mlitengeneza. Sasa unajua nimeona design mmekuja mkishikana nikasema hawa watu hawezi kosa kuwa couple sawa. Bado ndio Mr. Director wangu ananiambia hebu jaribu bahati hapo. Director wangu hapo pia ananiambia jaribu hapo. Hey, Scholar, na wewe nini Eric ameifanya ukasema mi leo naenda kwetu. Mi leo naenda kwetu, sitaki. Nini hiyo Eric ameifanyia ikafika hiyo point?
Eric cause alikuwa ananicheat na wakati nilikuwa na sister yangu nikaona akaanza kunicheza cheza. Oh.
Anaanza kusimp huko.
Sasa nikaamua ai ikanichoma.
Bro, ulikuwa unataka kula kuku na kifaranga.
Awa wewe.
Na nikaamua maneno ikawa sawa, ikawa tu
Ukaamua haiwezi.
haiwezi.
Bro, kwa ulikuwa unataka kula kuku na kifaranga.
Ai, hiyo mambo tulitengeneza na yeye baby, sina
Pia unajitetea. Pia unajitetea. Okay, swali nyingine mtu wangu. Sasa hizi okay, mmekaa miaka 5, mmesema naona mna solve issue zenyu vizuri sana brother. Na niulizaje, mko na mtoto kweli?
Tujapata bado bado.
Mjafanikiwa kupata mtoto? Hai, hiyo ni fiti. Okay, na nini swali nyingine maybe ningetaka kujua. Maybe kwa hiyo hivyo penye mnakaa kwa nyumba, maybe niulize umeiguza simu ya Scholar?
Simu ya Skola, kuguza simu ya Skola ni kama iko hapo, nikasikia wanamupigia kamuletea tu, si kuguza sana sababu mi bebe yangu na ai si ukisema kuguza ni kama unasema niguze niangalie kama message zote kila kitu kwa simu yake.
Lakini siku hiyo kuguza, sio kuguza ndo kuguza. Ati sio sana.
Hapana, sitafanya kitu kama hiyo. Huyu namheshimu sana, namheshimu sana.
Unamheshimu? Na Scholar maybe wewe umeguza simu yake?
Yeah, nimeshaiguza nikitumia kwa jikoni kupika. Yeah.
Aje?
So alikuwa amekaa hapo simu, nikaona sasa acha tu niichukue nitumie kwa jikoni.
Kwa jikoni, kwani stima haikuwa kwa nyumba ama rada?
Na hii kukua cause na vile niko tu na wivu, nilikuwa nataka tu hiyo simu kuichukua.
Yaani una wivu aje juzi? Hebu ni explain maybe nijue wivu as in
Sometimes akikaa hapo ni naonanga tu kila saa ako busy busy na simu, sasa nikaona weka hapo nichukue.
oh you're like una try ku unataka attention yake.
Yeah, kachukua, acha niende naye jikoni, atajua tu napikia.
Ah. Okay.
Hiyo ni vizuri. Na swali nyingine maybe nikuuliza Eric.
Yes.
So kwa hizi muda zenye zimekaa, hata mnaaminiana ndio hadi simu mwingine anashika simu ya mwingine.
Yes.
Maybe nikiulizaje? Kuna kitu umeitaka kuambia Scholar, maybe nikikupea chance live kwa kamera sasa unaweza mwambia. Maybe nikitaka kujua nimwambie. Iko?
Kiko walai.
Scholar iko?
Yeah.
Sasa si mimi niwape tu sekunde kama 5 tu hivi mwambiane. Mr. Msiseme nasikia. Simwambie.
Baby, nakupenda sana.
Pia mimi.
Walai. Sawa.
Nakupenda sana.
Sawa.
Mshaambiana.
Yes.
Umemwambia venye unampenda.
Mimi.
Sasa bro, wacha nikuulize swali nyingine. Sasa ukuje uambiwe.
Yes.
Sasa ukuje uambiwe that nimepata Scholar mahali ako na kijana, nimeona wameshikana ama wanafanya 1 2 3 4. Unaweza fanya nini?
We, achana na hiyo mambo ya jaba. Hiyo ni mambo ya jaba hiyo. Hiyo ni mambo ya jaba.
Ati ni mambo ya jaba.
Wewe hapana. Ni mambo ya jaba hiyo. Usiniambie kitu kama hiyo.
Bro, okay, sijasema Scholar na cheat, sijasema Scholar na cheat.
Ai.
Sijasema, nimeuliza tu for example, what if ukuje uambiwe nimeona Scholar wako na mtu mahali.
Najua huyo mtu ni mtana anataka kunichezea tu. Hakuna kitu kama hiyo. Kwangu hapana.
Mpaka bana.
Hapana. Hapana.
Scholar, nikuulizaje ukuje uambiwe sahi or what do you think if you find out that Eric is cheating on you, unaweza fanya nini?
Ai, hapana, hiyo ni story tu wananitania. Ai, hapana, nampenda sana, hawezi kufanya kitu kama hiyo.
Hawezi.
Hawezi.
Uko sure huwezi?
Ai, hawezi.
Miaka 5.
Miaka 5 surely, ai, hapana.
Miaka 5 we.
Okay, mimi nauliza tu, mimi nauliza tu, mimi nauliza, si, okay, sijasema Eric ana cheat.
Hiyo ni story tu.
Ni swali tu nimeuliza. Maybe let's assume umeambiwa, nikuja tu kwa nikwambie, Scholar, nimepata Eric mahali. How can you react?
Naweza sikia vibaya kwa sababu sijamuona, inaweza niuma, lakini sidhani kama inaweza fanyika.
Hi. Hi. Okay. Mnajaribu, mnajaribu, unaona venye watu wanajaribu kunichallenge hapa. Ati nawaambia stories za ajabu wakati nawauliza ka. Ati guy. Okay, tufanye aje?
Yes.
Right now Eric, mko live na over 500 people wanawatch live sahi. And ingekuwa furaha yangu mkuje pale kwa studio yetu mfundishe, mkuwe ambassador, at least mfundishe watu mambo na mapenzi. And I'm really happy to see couples kama nyinyi mnaaminiana. Eh? Mnaaminiana.
Yes.
Wewe hadi mnajaribu kuni disapprove wrong. So ingekuwa furaha yangu mkuje pale kwa station yetu mjaribu kufundisha watu mambo na mapenzi. Unajua siku hizi watu wamechoka na mapenzi bro.
Yes.
Watu wamechoka. Ladies wanasema oh, hakuna real love, no love does not exist. No, no. Scholar, I want you to look there straight to the camera.
Yes.
Na uadvise maybe young couples wenye wamelose hope hapa nje, wenye wamechoka na mapenzi, uambie kitu kuhusu mambo na mapenzi ama mambo na marriage. At least wakuwe na hiyo moyo, wasikufe moyo. Then waambie last umalize kuambia wa subscribe to Labishta TV.
Okay. Juu ni mapenzi napenda sana.
No, nataka okay, I want you to advise young couples wenye wako pale nje, mafans wenye wanakuona, wenye walisha lose hope kwa mapenzi. Uadvise kuhusu kitu, kuhusu marriage ama mapenzi.
So, okay, marriage ni kitu ya kawaida, ni kitu ya kuvumilia, usichoke. Cause hiyo ni safari haina mwisho.
Ati mapenzi ni safari yenye haina mwisho. Hey!
Ni ukweli.
Hiyo ni verse gani hiyo?
Ai, ni ukweli,
Hiyo ni
Iko kwa verse gani hiyo?
haina mwisho.
ukweli.
Iko kwa verse gani hiyo?
Nice.
Na mbona mimi nilijaribu yangu ikatoweka?
Ai, wacha zako.
Hai.
Mniambie siri ni nini Eric? Mniambie siri ni nini? Eh? Siri ni nini Eric?
Wewe.
Juu mimi nilijaribu tu miezi kadhaa tu ikatoweka. Lakini mimi nasikia mama wa kwako.
Alikufanyia nini bibi yako?
Ah, that's a long story bro. That's a long story.
Yeah.
Juu nasikia mama wa kwako ananiambia mapenzi ni kitu, ni safari haina mwisho.
Oh. Mapenzi ni ai.
Excuse me boss, niaje? Uko fit eh? Uko fit eh?
Niaje?
Unaweza gotea mtu hapa kidogo bana.
Sawa.
Hata mimi naitwa Director
Mambo?
Uko tena?
Pascal eh?
Uko tena?
Tuliza pressure bro. Come on, relax brother. Mimi naitwa Director Pascal eh? Nafanya na Labishta TV. Watu natembea kwa street kisalimia watu.
Kuna award. So nimeona tu ni vizuri niwagotee.
Kusalimia mtu as in how?
Unaitwa nani brother?
Ngoja kwanza.
Kuja, usiogope, usiogope.
Kusalimia ngoja
Mrembo kuja, kuja, kuja mama, kuja, kuja, kuja.
nikishajua mwenye nasalimia.
Okay, I'll tell you. Kuja, kuja mama. Songa tu hapo karibu.
Kuja, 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 kuja tu.
Kuja, usiogope, usiogope.
Kuja, kuja.
Bro, nimesema mimi naitwa Pascal, eh? I'm not a stranger, eh?
Ehe. Ehe.
Yeah, so nimesema like kama hao nimepatana nao hapa na huwa natembea kwa street nikiangalia couples. Kwanza maswali kadhaa tu, regular questions, nimepatana wapi, mlimeet wapi? But right now because najua mko na haraka, juu naona pia umeogopa, utaniambia tu jina then ugote best yako tu moja pale penye yako, ama unaweza gotea mzae tu, bado ni important sana, na uambie wa subscribe kwa channel. Hivyo tu.
Channel gani hiyo?
LABISHTA TV.
LABISHTA TV.
Ya LABISHTA TV. Tuko pale YouTube, tuko TikTok, tuko Insta, tuko kila mahali.
LABISHTA TV. Mbona si ulikuwa Roysambu wakati wa tulikuwa naenda kunini kanisa Pastor Mwai?
I was not there.
Mbona kwa nini uko kwa tulikuwa naenda kuvunja madhabahu ya kiroho?
Baba kuni challenge tena, si ndio?
Ah, no, kama wewe sijui za Pesa TV, LABISHTA TV.
LABISHTA. Yeah.
Kama ulikuwa hapo
By that time I was in Kakamega, nilikuwa na shughuli fulani, tulikuwa na shoot kwa nini Kakamega.
ungetuma mtu kwa hiyo kitu tulipigwa.
Mlipigwa?
Ungetuma mtu.
Okay, I'm sorry for that, but next time I promise I'll be there.
Really, really sorry. Na huwa tunapenda
Tunaenda maandamano.
Kusimamisha watu at least. Unaona hiyo sasa at least hatungekuwa na nyinyi wangekula hiyo pesa.
Yes.
So brother, sasa nilikuwa nasema, so tuko na challenge ya mwisho hapa.
Yes. Yes.
Tufanye hivi. Because you people mmenionyesha enyewe you are loyal na venye nimewaambia right now mko live. Si nimewaambia hivyo. Na sasa nataka to prove kwa fans pale.
Yes.
We want to prove to fans that you people are really loyal. Yeah? So the last challenge yenye tunakuanga nayo.
Yes.
You assist me with your phone, Mr. Eric. You assist me with your phone, Mrs.
Yes.
Scholar. Then we interchange these phones. Then we go through them. After that, then to prove to fans pale waone that you people venye mko na hiyo courage mmeni disapprove wrong hapa.
Mi sina shida.
Tuone venye itakuwa.
Hana shida, babe.
Sasa simfanye hiyo mambo.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Simfanye hiyo jambo. Ah. Thank you. Saidia yako Scholar. Ni nini unafikiria?
Eh?
Scholar, why are you not comfortable?
Yes.
Is there anything wrong? You okay? Sawa. So let us do like this. Tuweke password yako. Tuweke password yako. Ah. Let us see.
Jina yake nilimwandika baby.
Let us see. Umemsave nani? Umemsave babe, eh?
Yes.
Namba zako tatu za mwisho Scholar.
136.
136. Let us see. Ah. 136. Umesema 136?
136.
136. Unajua sisikii vizuri. Nasikia tu 136, 136, eh?
Yeah.
136. Baby. Naona umemsave baby.
Yes.
Naona umemsave baby. Naona mwingine hapo umemsave ati Arondo.
Yes.
Arondo. Let us see. Kuna Jaro, kuna Koli. Ah. No,
Hawa ni wa Burundi. Unaona majina ingine ya Burundi.
oh, wa Burundi. Unaona majina zingine inanitatiza bwana kutamka.
Hizo majina ni za Burundi. Yes.
Wacha niende kwa direct message, naona hapo hakuna kitu naweza shuku. Wacha niende kwa direct messages. Let me see. Hiyo ni Safaricom balance, acha niachane nayo. Kuna Kinoti nitaweka next week. Huo nani? Kinoti nani?
Ni rafiki yangu tu.
Ni nini hiyo anafaa kuweka next week?
Ni mambo za kazi tu tulikuwa tunaongea.
Ah, unajua lazima tuweke skola juu, skola kuwe tu wazi. Ama ni aje skola?
Mm.
Eh, lazima skola kuwe wazi.
Mwambie so, msomee hiyo message.
Sinaona tu imeandikwa nitaweka next week. Sasa sijui nini hiyo itawekwa.
Alikuwa na pesa yangu akaniambia, nilikuwa namwambia anitumie pesa yangu, akaniambia we ngojea naweza kuwekea next week.
Ah. Okay. Equity Bank hiyo acha tuachane nayo, Safaricom balance, M-Pesa hizo acha tuachane nayo. Naona haya, naona umechat na your what? Your babe. Si umesema msave babe huyu? Eh. Ama ni huyu ni babe mwingine?
Hapana, si uangalie namba zake basi, si anakwambia namba zake.
Naona umeambia babe ati nakupenda sana, amekwambia nakupenda tu.
Kila siku namwambia hiyo, anaonaga hiyo message kila siku.
Hebu niweke WhatsApp juu naona mambo iko shwari. Mambo iko shwari. Niweke WhatsApp hapo tuone. Tuone maybe unaweza kuwa na fishy thing, eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Unaweza kuwa na fishy thing. Let us see. M-Pesa eh. Yaani mko hadi na group ya M-Pesa bwana. Unafanya kazi gani yenye mko hadi na M-Pesa group bwana?
Tuko
Eh?
ukitaka kutuma pesa huko Burundi
Oh.
inapitia hapo.
Okay. Ukitaka kutuma hizo pesa.
Unatuma kwa M-Pesa, alafu tuko na watu wa huko Burundi banachenja hizo pesa.
Aha. Okay. Naona babe ndio tena umechat naye hapo, umemwambia nice day, amekwambia nice day too baby. Aha. Naona Meshak Petit. Eh, aki nyumba majina yenyu.
Petit frere. Unasema petit frere, hiyo ni brother yangu.
Oh, hiyo ni Kiburundi sasa.
Hiyo ni French.
French. Petit eh.
Petit frere.
Mr. Director, mambo zaidi. Ati petit frere. That's a French.
Yes. Hiyo ni French.
Eh. Okay. Gilbert Ngenda Kurio.
Hiyo ni jina ya Burundi. Ngenda Kuriyo, Gilbert. Si unasoma Gilbert.
Oh. Oh, okay. Okay. Madam, maybe kama kuna tunataka confirm, mimi naona simu ya mzee iko sawa. Maybe kama kuna tunataka confirm hapo. Iko? Kuna tunataka confirm ingine? Angalia utuambie.
Yeah.
Mimi naona mzee yako safi. Mzee yako shwari, ako clean, ako ital. Sina mambo ingine sasa. Maybe wewe ndo ukague kague utuambie.
Ako sawa.
Uko sawa?
Mm.
Atuweke password kwa yako.
Anajua.
Tuweke password kwa yako.
Kuna kitu mbaya mnataka kuangalia simu yangu?
Hizo ni gani sasa? Hizo ni gani? Hizo ni gani?
Hakuna kitu mbaya kwa simu ya baby.
Mama. Acha tuone. Hebu niweke call logs. Call logs, contacts. Contacts. Kwani rada
Ninatafuta.
hii
Nimeshikwa na pressure.
pressure ni ya nini?
Eh?
Kwani nini mbaya? Pressure ni ya nini? Eh?
Kaa kichwa inaniuma.
Hauna
Ni venye tumekaa sana. Hmm?
umemsave nani?
Baby.
Eh, mmesaviana baby nyinyi wote. Nipe
Haya.
Si ndio?
namba zako tatu za mwisho. 3 digits, last digits.
916.
916. Umemsave?
Baby.
Baby? Baby, baby, baby. Mbona sioni?
Angalia utaona.
Umesema 916 namba zako za mwisho?
Yes.
Acha nirudie nione. 916. Oh, baby ndio huyu. Namba na mmechat kidogo aje hapa. Ati I hope you are good. I'm good. Good day, good day. Ah. Acha niangalie the word hubby. Unajua watu wanakuanga funny sana. Acha ni search the word hubby.
Habi. Habi. Ha? Na huyu Habi nani?
Mjui?
Umjui?
Umjui?
Hey.
Ako kwa simu yako?
Hebu niwekee direct messages. Una deleting messages?
Aoi, hapana, mbona?
Eh.
Naona hiyo message ya Habi imedeletiwa. Una deleting message?
Ai, hapana, ni kama nimefinya tu bahati mbaya, lakini sidelete.
Hebu niwekee, unatumia WhatsApp gani? Niwekee WhatsApp. Okay, niwekee WhatsApp. Mbona una tremble?
Ni nini mbaya babe?
Mbona una shake shake?
Niko sawa.
Uko sawa?
Mm.
Hebu leta tuone.
Eh.
Nisaidie mic. Kidogo brother. Kuja kuja tuongee. Dakika moja tu Skola. Oh, Habi. Mwenye amesave Habi na ameandikia ati hello babe. Hope day imekuwa fiti.
Babe. Huyu ni nani naandikia hii?
Huyu nani huyu mnaitana babe?
Huyu ni nani naandikia hii?
Wewe ni nani?
Hii message uliitumia nani? Ni ya nani huyu?
Kwanza hii ni chat ya leo. Leo saa 5.
Leo saa 5. Mlikuwa mnaongea na nani? Unaongea na pastor. Huyu si pastor mnaongea. Si niko na namba ya huyu?
Hii namba unajua?
Kai. Baby.
Hebu confirm tuone.
Nini?
Guy. Hebu acha tu confirm.
Kai.
29 29 06 06 34 34.
Baby, nini mbaya nilikufanyia mpaka ufike huko? Nini mbaya nilikufanyia mimi?
Unaita pastor babe? Hebu bro, acha tusome hii message.
Unaita pastor baby.
Hebu acha tusome hii message tujue ni nini inaendelea hapa.
We.
Ati ndio amemwandikia ati hello babe.
Hey. Baby.
Sikiza.
Ulinifanyia nini? Nilikufanyia nini mimi?
Hebu sikia Eric, sikia tusome message.
We.
Unajua huwezi kasirika na hujui message inasema nini.
Eh.
Maybe walikuwa wanaenda kuomba, walikuwa wanaenda ushirika.
Tuone kwanza.
Ati hello babe, I hope day imekuwa fiti. Kwani leo hautokei?
Unasikia? Uko unasikia hivi?
Kwani leo hautokei? Huyo ni pastor anamuuliza.
Namba hiyo simu.
Eh?
Sikiza Eric.
Ni nani?
Sikiza Eric.
Hii message ni wewe ulimtumia.
Eric sikiza.
Ni wewe ulimtumia hii message.
Hapana,
Ni nani
Eric.
sijamtumia kwa message yoyote.
alimtumia message kama hiyo?
Eric sikiza. Haya, akamjibu akamwambia ati I was supposed to take pastor anamwambia I was supposed to take you for dinner today.
Eh.
Na akajibu pastor akamwambia ati I'm ready, I'm just coming please, but promise me. Pastor anamwambia but promise me hiyo title deed ya shamba ya bwanako unakaa mnayo juu itanisaidia sana nipate hiyo loan ya 50K at least nijenge nayo kanisa ya first floor na second floor babe.
Unasikia? Kai. Kai.
Ati akamjibu akamwambia yeah, I promise naleta, si unajua nakupenda my love. Okay, thanks anyway, that's my pleasure. I can't wait to see you. I love you Scholar. Chukua simu yako.
Baby. Nini nilikufanyia mpaka ufike huko?
Kwani nini imehappen?
Eh?
Nini imehappen?
Hii message ulitumia nani? Mpaka ongee kwa shamba yangu, muuze shamba yangu. Wakenya mnakuwaga hivi.
Please.
Unakuwaga hivyo.
Sio hivyo.
Enda zako.
Serious.
Enda zako.
Serious. Serious.
Usiniguze, mimi sitaki. Sikutaki.
Serious.
Usinipige makofi mimi. Enda zako.